Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli yangu Tabibu Ramadhani, ya karibuni tena. Leo nakwenda kuwawekea ama kuwaletea kuhusu mambo ya pete kama hizi ambazo umeniona nimevaa hapa. Hizi pete ziliko za rangi mbili, ipo hiyo ambayo ni ya bluu ya kijivu na hii ya njano, kwa sababu hizo pete zina nguvu sana. Pete hizo ukizifanyia dua ama kisomo, pete hizo zinakuwa katika ulinzi, jinsi utavyozinuia ndivyo zitavyoenda. Pete hizi hazichinjiwi kafara, bali pete hizi zinafanyiwa kisomo ama maombi. Pete hizi zina nuru na nguvu sana katika mwili wako. Na siku zote siku hizi niwaambie, yoyote binadamu lazima avae madini yanaendana na nyota yake. Unatakiwa kuangalia kwamba nyota yako inaendana na madini gani. Sawa? Unaweza ukawa umevaa madini ya design hii, sawa, kama nyekundu ambayo inaweza ikawa inaendana na nyota yako. Unaweza kuvaa madini haya ambayo inaendana na nyota yako. Lakini kwa sisi masharifu basi huwa tunavaa pete kama hizi na hii ambazo kwa sababu tunazifanyia kisomo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Ama kadhalika hata wewe ninaweza kusomea kisomo katika pete ya aina yoyote ili kuunganisha muungano pete hiyo pamoja na nyota yako. Kwa hiyo ndugu zangu ni hayo, karibuni sana kwa Tabibu Ramadhani. Kwa Dar es Salaam unapatikana Mbagala Kuu Kijichi, na kwa mfano kama Mwanza huwa napatikana Nyangomango, sawa, Usagara Nyangomango ndipo napopatikana inshallah. Karibuni sana. Na kwa sasa nipo Mwanza, kwa sasa niko Mwanza, nina kama miezi labda miwili hapa ambapo nasi ni miwili niko Mwanza. Kwa wale wakazi wa Mwanza, kama mtahitaji pete na kutibiwa, basi inshallah karibuni sana muone Tabibu Ramadhani anatibia kwa kutumia kisomo na maji tu, na kusomea labda pete nini na kukupa kinga za kisomo. Sawa, inshallah karibuni sana. Na mfano kwa upande wa Tanga huwa anapatikana Lushoto kwa Makame Kimunyu, na vile vile kama utahitaji kuna namba zangu ambazo zinapita. Kilimanjaro Same, napatikana Same mjini Mau. Inshallah karibuni sana. Kwa hiyo hizo sehemu ndizo sehemu ambazo nina ofisi zangu. Kwa hiyo inshallah karibuni sana mumuone Tabibu Ramadhani ili uweze mambo yako kutatua. Wewe umehangaika sana kwa waganga, lakini hapa si kwa mganga, hapa ni kwa Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Anahusika kwa kusomea tu dua kwa kutumia mkono wake. Basi karibuni sana, ama kusomea maji. Hata kama wewe uko mbali, basi anaweza kusomea kwa kutumia simu. Atakupa maelekezo, utaandaa ndoo na utanyoshea mkono wako, simu yako itakuwa katika mkono wako wa kushoto. Atafanya kisomo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maji yale utakwenda kukoga. Yeye anaweza kuambia kuwa nakoga kwa siku ngapi. Pale utaponipigia ndipo nitakupa maelekezo zaidi inshallah. Bye bye. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Bye bye.